Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka akushikishe adabu kwa kile ambacho wewe umekifanya. Nafsi yako inajua ushakula vya watu mara ngapi, Ushakula kisichokuwa haki yako mara ngapi? Ushadhulumu mara ngapi? Ushatukana mara ngapi? Ushasengenya mara ngapi? Ushaasi mara ngapi? Ushaacha swala mara ngapi? Nafsi yako inajua. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha, muombe radhi, mwambie ya Rabbi nisamehe, najua nimekosa, lakini mimi ni mja wako, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye Mola wangu, niko hapa na kuomba e Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu, na mzigo wa madhambi mimi umejaa, na mzigo wa madhambi wa maasi umejaa, na kuomba ya Rabbi, pengine rehema yako haitaki kushuka kwangu kutokana na hizi shida, kutokana na haya madhambi niliyokuwa nayo, kutokana na haya maasi niliyokuwa nayo. Ya Rabbi, nalia na wewe, ninakuomba ewe Mwenyezi Mungu unisamehe madhambi yangu, narudi kwako ya Rabbal Alamina, narudi kwako ya Rabbal Alamina. Najua adhabu yako ni kali, najua adhabu yako ni kali. E Mwenyezi Mungu nipokee mimi mja wako ya Rabbi, ipokee nafsi yangu, isafishe, itoke hapa ikiwa tahara. Usiombe chochote zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira. Usiombe chochote zaidi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Usiombe chochote zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe. Hilo ndilo kubwa. Akiwa radhi na wewe na kila kitu kitafunguka. Ukiwa upo katika himaya na mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kitakuwa chako. Muombe msamaha, muombe maghfira. Kumbuka yale machafu uliyokuwa ukiyafanya, kumbuka yale maasi uliyokuwa ukiyafanya, sehemu ulizokuwa ukifanya. Mwambie Mwenyezi Mungu nisamehe. Mwambie ya Rabbi, pengine nilifanya vile kutokana na mazingira. Ya Rabbi, pengine nilifanya vile kutokana na tabu. Ya Rabbi, pengine nilikukufuru na kukushirikisha kutokana na tabu nilizokuwa nazo. E Mwenyezi Mungu, sasa narejea kwako na kuomba nipokee, nipokee kabla hujanichukua, nipokee kabla sijarudi kwako ya Rabbal Alamin, kabla umauti wangu haujafika. E Mwenyezi Mungu nisamehe. Nipokee. Mwenyezi Mungu nakuomba uwe radhi na mimi. Mwenyezi Mungu nakuomba, pengine dhiki ambazo wanangu wanazipata, ya Rabbi, pengine ni fimbo unayonichapa ili niweze kukukumbuka. Pengine dhiki ambazo nazipata katika ndoa yangu, katika kazi yangu na katika biashara zangu, pengine ni fimbo ambayo unanichapa ili niweze kukukumbuka. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba nisamehe dhambi zangu. Unajua nimefanya nini. Ulikuwa ukiniona, macho yako wewe hayana pazia. Nilijificha mimi kwa wanadamu wasinione, lakini wewe ya Rabbi ulikuwepo. Nilijificha mimi kwa watu wasinione, lakini wewe ya Rabbi ulikuwepo na ulishuhudia. Na kuomba nipokee ya Rabbal Alamin.
Ya Allah.
Muombe Mwenyezi Mungu maghfira, wewe si lolote si chochote. Fika stage hiyo, kabla sijafika huko, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nipokee. Sijaujua usiku wangu wa kwanza kaburini utakuwaje. Usiku wa kiza kinene, usiku wa joto kali, usiku wa upweke. Sitakuwa na pesa zangu, sitakuwa na mali zangu, sitakuwa na mke wangu au mume wangu, sitakuwa na magari yangu au majumba yangu, sitakuwa na marafiki zangu wala ndugu zangu, hawatakuwepo wanangu, hatakuwepo baba yangu wala mama yangu, nitakuwa peke yangu. Usiku wangu wa kwanza kaburini, ya Rabbal Alamin, katika mwanandani nikiwa nimefunikwa na ubao, mchanga ukiwa umefunikwa juu yangu, majani yakiwa juu yangu, nikiwa peke yangu, watu wote wakiwa wameshaniacha katika kaburi langu. Ya Rabbi, sijajua usiku wangu wa kwanza kaburini utakuwaje. Na kuomba ya Rabbi, kabla haijafika hiyo siku nisamehe, unipokee ya Rabbal Alamin, nisamehe dhambi zangu. Muombe Mwenyezi Mungu maghfira, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, mtake Mola wako radhi. Pengine ushamkera sana, na kadri unavyozidi kumwambia shida zako unazidi kumuudhi kutokana na dhambi nyingi ambazo ulikuwa ukizifanya katika hii ardhi. Muombe maghfira. Hakuna mwingine anaweza kukusamehe na kukufutia dhambi zako isipokuwa yeye. Ongea kutoka moyoni, mwambie Mwenyezi Mungu haya ninayoyasema nayatoa moyoni. Mwambie Mwenyezi Mungu nijalie taufiki nisirudie tena yale niliyokuwa nikiyafanya. Ongea kutoka katika nafsi yako, ongea kutoka katika moyo wako. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Mwambie ya Rabbi, siku fulani, mahala fulani, wakati fulani nilifanya jambo fulani, malaika wako walikuwepo, malaika wako wakishuhudia nilichokuwa nikikifanya. Nilikula kitu ambacho si changu, nilichukua kitu ambacho si cha kwangu, nilifanya dhambi ya Rabbal Alamin nikiwa ninajua wewe upo. Nilifanya dhambi ya Rabbi nikiwa ninajua wewe unaniona. Sheitani alinipitia akanizidi nguvu. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba Rabbi, nakuomba wewe ndio Ghafurur Rahim, wewe ndio Arhamur Rahimin, wewe ndio mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Usiponisamehe wewe ya Rabbi, atanisamehe nani? Usiponifutia dhambi zangu wewe ya Rabbi, atanifutia nani? Wewe ndio mwenye mamlaka ya kila kitu changu, nafsi yangu, mwili wangu, akili yangu, roho yangu. Lakini pamoja na kukuudhi kote ya Rabbi, bado unanijalia afya, bado unanijalia pumzi, bado unanijalia nguvu, bado nikaendelea kukuudhi, bado nikaendelea kukuudhi. Afya unanipa, riziki unanipa, lakini bado nikaendelea kukuudhi. E Mwenyezi Mungu, mimi ni muasi, nafsi yangu imejaa machafu, roho yangu imejaa uchafu. Ya Rabbi, nakuomba usiponisamehe wewe, atanisamehe nani ya Rabbal Alamin? Radhi zako ndio kila kitu kwangu, radhi zako ndio kila kitu katika maisha yangu. Sihitaji radhi za mtu mwingine wala za kitu kingine, nahitaji radhi zako wewe Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi. Ya Allah, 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 ya Allah. Wote ya Allah, ya Allah, ya Ya Rabbi, kabri linatisha. Na kuomba ya Rabbi dhambi zangu nisamehe, na kuomba ya Rabbi maasi yangu yafute. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muombe Mwenyezi Mungu kwa imani, muombe Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi. Ongea naye kwa moyo wako na nafsi yako na akili yako. Bado amekupa hii chance, bado amekupa nafasi ya kuendelea kuomba msamaha. Pengine angekuchukua wewe kabla ya kumuomba radhi, ungeenda ukakutana na adhabu yake kali. Pengine hivi sasa ungelikuwa tayari upo kaburini unaadhibiwa na malaika wake wakali, lakini bado amekupa nafasi nyingine tena. Muombe msamaha, umtake radhi. Muombe msamaha na umtake radhi. Ya Rabbi, waja wako sisi, waja wako sisi ya Rabbal Alamin. Wewe ndiye Mungu wetu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Kila mmoja wetu hapa ya Rabbi ana lake na wewe unaliona na unalijua. Kila mmoja wetu hapa ana daftari lake la maasi na wewe unalijua. Na pengine wengi wetu madaftari yetu ya madhambi ni mengi na ni makubwa kuliko madaftari yetu ya kheri, na wewe ya Rabbi unajua. E Mwenyezi Mungu, rehema yako ishuke leo, huruma yako itutazame. Wewe ndiye mwingi wa maghfira, wewe ndiyo Ghaffar, wewe ndiyo Ghafur, wewe ndiyo Tawwab. E Mwenyezi Mungu, usituchukue tukiwa tuna hii mizigo ya madhambi na maasi. Kiyama umetuambia katika Qur'ani yako kinatisha, siku ya kiyama inatisha, umauti unatisha. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie mwisho mwema
Amin ya Rabbi.
na sisi tuingie miongoni mwa waja wako wema. Tunaomba rehema yako siku ya leo, tunaomba huruma yako siku ya leo. Vyeo tulivyokuwa navyo vya kidunia pengine vinatuhadaa, pesa tulizokuwa nazo hizi zinatuhadaa, pengine hata uzuri tuliokuwa nao, nyadhifa tulizokuwa nazo zinatuhadaa, kutusahaulisha sisi kwamba sisi ni nani na wewe ni nani, wakati wewe ndiyo Mungu na sisi ni waja. Sisi si lolote si chochote kwako, na wewe ndiyo kila kitu. Ee Mwenyezi Mungu, ya Rabbal Alamin, tunakuomba, tunarudi kwako, pokee, uzitakase nafsi zetu, uitakase mioyo yetu. Kwa siri, lakini ulikuwepo na uliona. Tulijificha, lakini ulikuwepo na uliona. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Hata kama wewe sio binadamu, hata kama wewe ni jini, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu na wewe ni kiumbe chake. Hata kama wewe ni shaitani, muombe msamaha, kwa sababu na wewe iko siku utakufa tu. Hakuna aliyewahi kubaki milele. Tizama waliokutangulia katika binadamu na majini, tizama waliokutangulia katika ukoo wako na ndugu zako. Leo wako wapi? Iko siku na wewe utaondoka katika hii ardhi, iko siku na wewe utakufa kwa uwezo wa Allah, kwa sababu hiyo ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu na hakuna atakayepinga. Muombe Mola wako msamaha kwa yale uliyoyafanya. Muombe Mola wako maghfira kwa yale uliyoyafanya. Pengine ushawaadhibu binadamu wengi, ushawatesa binadamu wengi, ushawanyanyasa binadamu wengi. Hebu muombe Mwenyezi Mungu msamaha siku ya leo. Muombe Mwenyezi Mungu maghfira siku ya leo. Pengine unaweza ukapata rehema yake. Pengine daftari lako linaweza likaanza upya. Pengine unaweza ukaingia katika himaya ya rehema zake. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة. اللهم إنا نسألك بأسمائك